Bwana, kuelekea dabi ya Kariakoo mnamo Novemba 7, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kwamba ujumbe ambao unasambaa katika mitandao ya kijamii ambao unamhusisha yeye, ujumbe ule si wa kwake. Ujumbe huu ambao upo katika mitandao ya kijamii unamhusisha Masau Bwire akiwaomba wanajangwani waipe nafasi timu ya Ruvu Shooting ikipige dhidi ya Simba na kwamba kwa vyovyote watashinda na alama tatu zitabaki kwa wanajangwani hao. Ujumbe huo unasomeka kwamba ni waombe Yanga kama hawako tayari kucheza na Simba watupe sisi nafasi kucheza tarehe 7, tutawafunga Simba halafu tutawaambia bodi ya ligi hizo pointi tatu wawape wao Yanga. Masau Bwire amezungumza na Concept TV na amekiri ya kwamba ujumbe huo sio wa kwake na kwamba waliotengeneza ujumbe huo wamempigia simu na kumwomba radhi yeye na timu yake.
Wewe kwa akili yako unaweza ukaona kama naweza kutamka maneno hayo.
Labda wewe mwenyewe unazungumziaje kile kilichoandikwa? Ni wewe mwenyewe ama ni watu wameandika?
Kule kule ilikotoka, hebu nenda tena, kwa sababu amekiri na tayari ameomba radhi kwa hicho alichokifanya. Siwezi kufanya vitu vya kitoto hivyo. Hayo ni maneno ya uchonganishi na kujenga chuki pengine na uhasama. Sijatamka na sitatamka maneno ya hivyo. Unaona?
Sawa.
Yaani siwezi katika hali ya kawaida eti mechi ya timu nyingine mimi niizungumzie. Kitu ndicho huwa sifanyi. Iwe naizungumza kwa mabaya au naizungumza kwa mazuri, siwezi. Mimi nina timu yangu ninayoisemea. Siwezi kusemea lolote kwa mchezo wa. Kwa hiyo hao waliotengeneza hiyo taarifa, ninashukuru kwamba wamejua walichofanya na tayari wamenipigia simu, wameomba radhi, na kwenye ukurasa wao wa Instagram tayari wameomba radhi kwa hicho walichokifanya. Kwa hiyo yameisha. Kila binadamu hakuumbwa kikamilifu, ana mapungufu yake, na hayo nayachukulia kama mapungufu ya kibinadamu. Nimeshasamehe kwa asilimia zote.
Sawa, lakini labda una neno gani la kuzungumzia kuhusu dabi ya Kariakoo?
Nimeshasema hapa kwamba siwezi kuzungumzia mchezo wa timu nyingine, wapo wasemaji wa timu husika. Kwa hiyo hao hao wafuate, wataeleza wanaionaje mechi yao. Mimi timu yangu ikicheza nifuate, nitakueleza kwamba nauonaje mchezo wa timu yangu na nini tunakwenda kukifanya. Lakini leo nizungumzie timu ya Simba na Yanga kwenye mchezo wao, weledi wangu utakuwa umepungua sana. Na ndio hicho sasa, ukizungumza basi unalishwa na kuvishwa maneno ambayo hujayatamka. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga na mechi za timu nyinginezo huko watazungumza maafisa habari wao wapo, na tunashukuru kwamba kila timu ina afisa habari wake. Sidhani kama ni hekima na busara afisa habari wa timu fulani pia timu nyingine ambayo haimo. Kwa hiyo katika hilo naomba samehe.
Shukrani sana Masau Bwire na tukutakie siku njema.
Asante, nawe pia kila la heri, mechi njema. Kama ni ya dabi na wewe ni mdabi mmojawapo, utakie kila la heri huko uliko.
Shukran kwa kuendelea kuitazama Concept TV, lakini ni kuombe uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ya Concept TV. Mimi ni Adam Chauya.